Profesa.
Mliokula nyama yangu wote mtakufa.
Nisamehe, nisamehe.
We dada. Dakalunde.
Profesa. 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 Profesa.
We dada.
Profesa.
Kitu gani hasa spidi zote hizi kama ambulance linaenda Mloganzila, una nini? Na unapapalika papalika hivyo. Nini hasa?
Amekufa Kianga. Kianga amekufa mkuu.
Unasemaje? Wewe mwanachama wangu afe bila mimi mwenyewe kujua. Eh? Anakufaje kwanza?
Amekufa kifo kibaya mpaka ananuka. Aliyemuua ni mke wa Maganga, na amesema atatua wote kama yeye tulivyomuua, na hatamwacha mtu salama.
Hapana. Mke wa Maganga hawezi kututisha. Alikuwa ni binadamu tu wa kawaida, na hata hiyo nafsi yake haiwezi kufanya lolote.
Amenitokea njiani kipindi natoka kwa Kianga na kunitishia na kusema kwamba atatua wote tulikula nyama yake,
Wewe, hizo bangi za mchana hizo tena uziache kabisa. Eh? Unapokuja kwangu hapa basi uhakikishe unakuja kitu cha uhakika unacho. Yaani unaongea jambo lililokamilika na mimi nikuelewe. Sasa huyu mkewe Maganga anatokea wapi hapa? Hizo ndoto zako za Linacha uziache kabisa, nimeshakwambia. Kwanza huo uoga wako tu. Hii kazi mimi nampa mtu mwingine.
lakini anaonekana ana nguvu.
Kwenda bwana.
Nifanye nini ili urudi kuwa wangu Wende? Nifanye kitu gani ili nikupate mwanaume wa ndoto zangu?
Hutakiwi kufanya chochote.
Profesa.
Usifanye chochote na wala usidhulumu nafsi yako. Muda sahihi ukifika atarudi.
Profesa, unaweza kunisaidia kumpata Wende?
Kuwa na amani. Nimekwambia muda ukifika atarudi. Kama ni chako kitaendelea kuwa chako tu.
Ina maana mimi na Wende tunaweza tukarudi kuwa kama zamani.
Nzuri. Vipi mama akakuachia funguo?
Sure bwana. Ina maana wewe hujui kama mimi naishi hapa?
Unaishi hapa ni kivipi? Kwa sababu humu ndani mimi naishi mimi na mama yangu.
Mimi naishi hapa na mke wangu.
Mke? Sikiza nikwambia, humu ndani naishi mimi na mama yangu. Na humu ndani hakuna lika lako ambalo unaweza kumuita kama mke wako. Sijakuelewa bado.
Uko sahihi. Ni kweli. Humu unaishi wewe na mama yako. Sasa kwa taarifa yako, mimi ndo baba yako.
Profesa. Profesa.
Pole kwa uchovu wa safari. Karibu sana.
Profesa.
Mjomba! Mjomba.
Kuna nini wewe?
Shangazi amefariki.
Shangazi? Shangazi yako gani?
Shangazi yule mwenzetu.
Unasemaje wewe?
Sijui amepatwa na nini. Ila nasikia amekutwa amekufa uwanjani kwake.
Mbona kama sielewi Rukaiya? Eh? Wewe unakuwaga mlopo mlopo wewe. Umepata wapi habari hizi?
Naona umeshakuwa mzoefu sasa na kazi za nyumbani.
Profesa, sitegemea ujio wako hapa. Vipi, kuna usalama huko?
Usalama upo, ila nina mzigo wako.
Barua tena inatoka kwa nani?
Au maswali sio ya kuniuliza mimi. Ifungue isome, kisha utajua inatoka kwa nani.
Mume wangu, sijui unaendeleaje huko. Natumaini utakuwa mzima wa afya. Mimi kwa sasa ni mzima, japo sikumbuki chochote. Lakini nimeambiwa wewe ndo mume wangu na ulinipenda sana. Nikupe pole kwa kuwa mpweke kipindi hiki ambacho mimi sikuwepo. Lakini siku si nyingi tutajumuika pamoja. Huenda muda huo nitakuwa nimekumbuka kila kitu. Najaribu kuvuta taswira yako japo haiji machoni. Lakini naamini utakuwa mwanaume bora. Asante kwa kunipenda. Pia naomba unisubiri. Siku si nyingi nitarudi nyumbani. Wako mkeo Sofia.
Kivuli kinatanda, giza linatafuta mioyo ya wanyonge, lakini anasimama mtu mmoja, Profesa, mlinzi wa watu.
Baba, huyu ndio yule kijana ambaye shangazi alisema eti ndo mume wangu feki.
Ngoja kwanza tulimalize hili. Hilo mimi nitalishughulikia.
Shogangu, kulikoni? Mbona umetatalizwa mikamba hiyo kama mbuzi ipo kwenye malisho? Maana hata huyo mbuzi mwenzao anafungwa shingoni apate kula. Sasa hapo ulivyotatalizwa kamba hizo unakula kulaje? Maana ya mageni.
Shogangu wewe acha tu. Yanayonikuta humu ndani najua mwenyewe.
Vipi? Na unavyoonekana kama umepigwa. Maana umechoka au kwa sababu ya mikamba uliofungwa? Maana sijui umefungwa saa ngapi.
Najuta mimi. Yaani najuta, najuta. Laiti ningeyajua haya wala nisingemfanyia dawa wewe. Maana sina amani humu ndani, kila kunapokucha ni visanga tu. Yaani niliyemloga kalogeka swa. Wende ana wivu uliopitiliza. Ninavyokuambia. Hapa amenifunga hizi kamba. Yeye hayupo, ameenda shamba. Akirudi akute sipo. Hicho kichapo ndicho kichezea.
Sasa shoga yangu, haya mapenzi au vita? Alafu nimesahau. Usiseme na moyo Iraki wewe. Mtu wote akuzingui. Haya, kulikoni? Iraki imeishwa nani mabomu ya kupambania au imeishwa silaha za kushika na jeshi mpaka mtu anakumudu kama hivyo? Alafu kichonileta hapa, Makabichi kanituma, anakuita. Anasema ataka akupe. Sasa napopata hizo mikamba na bwana wako, sio toka tokaje kwenda kwa Makabichi ukamsikilize. Ana shida na wewe.
Kwanza hizo taarifa za mkuu sitaki hata kuzisikia kwenye masikio yangu. Naomba njoo nifungulie. Wende akija utamwambia nimeenda msalani kujisaidia.
Mimi nikufungulie wewe? Juzi tu hapa nimekuja. Kanichimba mikwala, kanichimba mibiti. Mimi nakukuadia wanaume nisikanyage hapa kwako, sijui kitu gani. Haya, leo hii mimi Kalunde nikufungulie wewe. Haya, unanitakia nini mimi? Unanitakia nini? Alafu sasa nisahau. Kila mchuma janga ula na wakwao. Maana nilipokuwa ninakwambia mwanzo lina mifitina mama. Mimi si ninakuzibia kauzibe mama, nampigia pande mdogo wangu. Sasa hayo ndio uliyopata. Uliyoyataka ndio umeyapata. Sasa hapo uliokota naye kuni ndio utakayeota naye moto. Namchumia juani sasa shoga yangu anakula kwenye kivuli. Sasa hapo unapokuwa kwenye kivuli umetulia baridi. Unakula. Maliza kula nikuletee maji. Ushushie ule mshibo.
Hawezi kukupiga. Njoo nifungulie.
We! Samani. Sitaki kabisa kuingilia mapenzi ya watu. Sifungui na simfungulii mtu. Kilichonileta hapa kukuleta taarifa za Makabichi. Na nilisahau. Kianga amekufa. Na aliyemuua ni mzimu wa mkewe Maganga. Umenitokea kwa macho yangu na ameniambia atatua sisi sote tuliomuua na tuliokula nyama yake. Sasa shoga yangu, na hiyo mikamba uliofungwa hapa ukishakutokea sasa hapa, si ndio utakuwa kiwepesi? Ha, unajiteteaje? Lakini kibonge mwepesi unadunda, utadunda utajitoa. Kwa heri mama. Bye.
Kalunde, njoo nifungulie. We Kalunde. Kalunde njoo nifungulie. We Kalunde, njoo nifungulie.
Kwani leo siku ya mbio mbio eh?
Nimeona Majengo akiwa na binti yake.
Wewe tangulia msibani bwana. Mimi nakuja.
Haya sawa.
Hebu niambie vizuri kwanza. Imekuwaje?
Mkuu, mzee Majengo hajafa. Nimemwona kwa macho yangu. Yupo mzima kabisa. Hajadhulika na kitu chochote kile. Na alikuwa na Sofi. Sijui anaelekea wapi.
Hii inawezekanaje? Maana Majengo tumemla nyama jana usiku kucha. Leo hii nilitegemea nipate taarifa ya kifo chake. Sasa inakuwaje napata taarifa aliyekufa mtu mwingine?
Hata mimi sijui kiongozi.
Sasa mimi acha niende msibani. Wewe nenda kapeleleze ili tujue nini kinachoendelea.
Sawa kiongozi.
Mama, unatoka?
Kuna shida?
Hamna hata shida. Ila leo nilitaka kwenda kwenye kaburi la mume wangu kufanya usafi.
Alafu wewe mpumbavu. Ah, ndio maana haya yote unasababisha wewe. Unafanya watu tunaishi bila amani hapa nyumbani. Mara mume wangu, mara kaburi la mume wangu.
Mama, kwani mimi kosa langu hapo ni lipi? Na ukizingatia sio mara ya kwanza mimi kwenda kufanya usafi kwenye kaburi la mume wangu. Cha ajabu kiko wapi hapo?
Yaani liwe kosa, lisiwe kosa, mimi sitaki kujua. Natoka. Ole wako, usubutu kunyanyua hivyo vingwala vyako kwenda kwenye kaburi la mwanangu. Nadhani unanifahamu vizuri. Na iwe mwanzo na mwisho kutaja jina la Mfinanga hapa nyumbani kwangu.
Sasa kosa langu hapo mimi ni lipi? Eh? Kwenda kufanya usafi kwenye kaburi la mume wangu ni huo ni wajibu wangu. Mama akapatwa na nini? Mbona haeleweki? Wanasema kuishi na mama mkwe ni kazi. Ni kweli kabisa.
Sasa wewe ulitaka kufanya nini?
Mama Kabichi, nataka niende ilipo misukule ili niende nikaangalie kama mwanangu Mfinanga yupo hai au amekufa. Maana siku hizi nimekuwa siishi kwa amani kabisa. Naota ndoto za ajabu kila siku. Mara Mfinanga ananitokea ananiua. Sio kwa sababu mimi mwenyewe nilimuua.
Bishunta. Hivi yule si msukule tu? Eh? Anatokaje huko akaja kukudhuru wewe? Ah, Bishunta bwana. Acha hayo.
Hilo sio jambo dogo kama unavyofikiria wewe. Nahitaji niende nikamuone mwenyewe kwa macho yangu ili nihakikishe amekufa au la. Tafadhali naomba niruhusu kwa hili.
Sawa. Nifanyie kazi yangu kwanza. Kisha tutazungumza hiyo habari ya Mfinanga.
Kazi gani hiyo?
Leta mwili wa Kianga hapa ili tuchunguze juu ya kifo chake. Hapa nahisi kuna mtu anatuzunguka.
Sawa, limeisha hilo.
Kwa nini uliniua? Kwa nini uliniua? Sasa nakuua.